Hii ni chapter 4, we back again. Mellomash 59, mnoma kabisa, usibonyeze kidude wewe. Jana ilikuwa siku ya Father's Day na watu waliposti sana washua wao na kuwawishi maisha marefu na pia kushukuru kwa kuchangia kuwaleta duniani. Sasa Mheshimiwa DC wa Temeke Jokate Mwegelo alimtakia heri ya siku ya baba duniani mfanyabiashara maarufu nchini Fred Vunjabei kwa kumuita Mshua Master na kumuishi Happy Father's Day and New Age Mshua Master. Yesu akutunze, live long, uzidi kubarikiwa mpaka ushangae.
Number one for new music.
Sasa hii imefanya watu waanze kuunganisha dots kwenye caption hii na ile video clip ambayo Miss Tanzania namba 2 wa mwaka 2006 Mheshimiwa DC wa Temeke kwa sasa Jokate Mwegelo aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha kwenye hali ya unene, ambapo wengi walidai huenda ana ujauzito. Sasa watu wanajiuliza nani baba wa mtoto? Unahisi nani? Vunjabei? Cheki na mimi kwenye social network @Mellomash59 niambie. Madawa ya kulevya yamekuwa na madhara makubwa sana kwenye jamii yetu na yamekuwa yakipigwa vita sana kwa sababu yanaharibu nguvu kazi ambayo ni vijana. Rodney Stott aliwahi kuuza madawa ya kulevya katika kitongoji cha Washington DC, Marekani. Aliamini mustakabali wake pekee ungekuwa maisha ya uhalifu hadi pale alipojitolea kwenye mradi wa uhifadhi na mtengenezaji wa filamu Bob Nixon. Leo hii ni mmoja wa watu wachache weusi nchini Marekani wanaowashukuru ndege hao kwa kuokoa maisha yake na kuacha kufanya biashara hiyo. Kampuni ya Coca-Cola imetangaza kwamba imeingia kwenye mkataba na kampuni ya Brown Forman ambayo hutengeneza mvinyo aina ya Jack Daniel, ambapo watakuwa wanauza kinywaji ambacho tayari kimechanganywa. Watengenezaji wa kinywaji hicho cha Jack Daniel wameeleza wapenzi wao wengi wa kinywaji hicho ambacho ni aina ya whisky hupenda kukichanganya na kinywaji kisicho na mvinyo kama vile soda ya Coke kabla ya kunywa. Hivyo wamekuja na Jack Daniel ambayo ni mchanganyiko wa Coca-Cola. Mmiliki na msimamizi wa kampuni ya Brown Forman Mr. Lawson Whiting kwenye taarifa yake ameeleza kwamba kinywaji hiki kinaleta pamoja bidhaa mbili zinazopendwa zaidi duniani. Wateja watafurahia ladha nzuri ya kinywaji hicho ambacho kinabebeka kiurahisi. Hatua hii inajiri wakati vinywaji ambavyo tayari vimechanganywa vimetokea kupendwa mno ulimwenguni na vinauzika sana. So kama ulikuwa una plani ya kuacha kunyeshelea moyo, alo, mzigo mpya huu hapa. Kazi inaendelea kuwa ni moja tu, kunyeshelea moyo. Oya, ni kunoma. Asante sana kwa time yako. Hii ilikuwa chapter 4 ya Mellomash 59 Lock Pirate, mnoma kabisa. Endelea kunifollow on Instagram, Facebook and Twitter. Pia usisahau kusubscribe on YouTube at Mellomash 59.
Baki na mimi.